إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni ndugu zangu na kujihusia nafsi yangu, tutende ya kutuleta sisi karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tuache yale yote Mwenyezi Mungu aliyotukataza ili tuweze kupata mapenzi yake Allah Azza wa Jalla, kwani mapenzi ya Mwenyezi Mungu tutayapata tutakapotekeleza amri zake na kujiepusha na kuacha yale makatazo yake. Tutakapoyafanya hayo ndipo tutakapopata mapenzi yake Allah Azza wa Jalla, na vile vile maisha yetu yatakuwa ni maisha mazuri, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatutengenezea mambo yetu. Vile vile tutapata kusamehewa madhambi yetu. Na yoyote atakayeishi hapa duniani kama anavyosema Mwenyezi Mungu, akiwa ni mwenye kumtii Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na kumtii mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyo ndiye aliyefaulu, ndiye aliyefaulu duniani na ndiye aliyefaulu kesho akhira. Mwenyezi Mungu atuthibitishia hilo katika aya hii niliyoisoma: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, enyi mlioamini, ittaqullaha, ekeni kinga baina yenu na adhabu ya Mungu, tendeni yaliyo mema na muache mabaya. Hiyo ndio maana ya taqwa. Na tuogope ghadhabu zake, tuogope kuyafanya yale Mungu aliyoyakataza, ili yasikatike yale mafungamano yetu na yeye Allah, ikawa baina yetu na yeye ni hasira zake. Tuliogope hilo. Tutakapofanya hivyo, Mwenyezi Mungu asema yuslih lakum a'malakum, kwanza atawatengezea mambo yenu, atakubali amali zenu, yani atawatengezea kila mambo yenu yote ya kimaisha. Wayaghfir lakum dhunubakum, na atawasamehe dhambi zenu. Lengo la wote ni kusamehewa madhambi, atawasamehe dhambi zenu. Waman yuti' llaha wa rasulahu, na mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, faqad faza fawzan adhima. Yoyote atakayeishi duniani akimtii Mwenyezi Mungu na mtume, basi huyo amefaulu, amefaulu. Tena Mwenyezi Mungu asema faza fawzan adhima, amefaulu pakubwa kabisa. Na kufaulu huku ndugu zangu duniani ni Mwenyezi Mungu kukupa maisha utakayoyaridhia, maisha ya mafanikio, maisha ya furaha. Na maisha mazuri duniani ni yale maisha yatakufanya wewe uhisi furaha na utulivu katika moyo wako. Haijalishi nafasi yako kwenye maisha.
Maana furaha ya Muislamu duniani haiendi na kumiliki, kwamba ukiwa na pesa ndio utakuwa na furaha, ukiwa na majumba mengi ndio umefaulu, ukiwa na magari ya kuhisabika ndiwe manake mwenye mafanikio. Kidini na maisha ya Muislamu, kuishi maisha mazuri ni kuhisi furaha kwenye nafsi yake, haijalishi ana kidogo au ana kingi au hana kabisa. Madamu waishi na moyo wako uko radhi na utulivu unao na tumaanina na una furaha, basi wewe ndio uliyefaulu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, waman yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima. Kufaulu kulioko kubwa ni mtu kufaulu duniani kwa kuishi hali ya utulivu na furaha, na kufaulu kesho akhira ni kuingia janna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, faman zuhziha 'anil nar wa udkhila aljanna faqad faz, yule atakayeepushwa na moto na aingizwe peponi, huyo ndiye aliyefaulu. Kesho yaum alqiyama kufaulu ni huko. Mwenyezi Mungu akuepushe na moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Mungu atulinde sote na akuingize janna. Hakuna kufaulu zaidi yake, maana Mungu atakuwa amekuweka kwenye stara yake. Anayeingia janna amestiriwa na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, na huko ndani ni starehe na furaha na mafanikio ya milele. Hamna maradhi, hamna hamu, hamna ghamu, hamna huzun, hamna kuugua, hamna kufa. Khalidina fiha, wataishi milele ndani wakizipata furaha zote zote zile unazozifikiria kwenye dunia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea ambazo hatuzijui wala hatujapata kuzisikiliza zote wala kuzishuhudia wala hata kuzifikiria. Wala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun. Mwenyezi Mungu asema haijui nafsi imefichiwa mambo gani kule ya kufurahisha macho yake na ya kufurahisha nafsi yake. Mwenyezi Mungu atujalie sote min alfaizin. Ndugu zangu Waislamu, baada ya wasia huu wa taqwa, jambo ambalo tumeletewa mwezi huu mtukufu wa Ramadhan kwa lengo hilo, tumeletewa mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa lengo hilo, tuwe wema, tuwe ni watu walio karibu na Allah, tuwe ni watu wenye kuogopa adhabu zake, tuwe ni watu wenye kutaraji pepo yake. Ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyam, mumefaradhiwa mfunge, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhiwa wale waliokuja kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mupate kumcha Mungu. Mmeniona nalikimbia sana hili neno la kumwogopa Mungu. Mimi mwenyewe tu huwa sipendi kulisema hivyo, kwa sababu ukisema kuogopa, aogopaye siku zote hukimbiwa, lakini Mungu hupendwa kwanza, na ukimpenda Mwenyezi Mungu basi hofu yake kwake au hofu yako wewe kwake itakuwa si hofu ya kumkimbia, itakuwa ni hofu ya kumkimbilia. Kuna tofauti ya kumkimbia mtu na tofauti ya kumkimbilia mtu. Mungu hukimbiliwa wala hakimbiwi. Kwa hivyo takwa ambayo Mwenyezi Mungu atuahidi huwa tukifunga, malengo ya kufunga hii saumu ni tuwe wenye takwa, maanake tuwe watu wa kumkimbilia Mungu, tuwe watu wa karibu na Mungu, tupate mapenzi yake, tupate rehma zake, tupate msamaha wake. Ndugu zangu, inwan hasa ya khutba yetu ya leo, tuombeni msamaha. Hii ndio inwan, tuleteni istighfar. Kwa nini hasa nimechagua inwani hii katika Ijumaa ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Ramadhan? Tazameni Mwenyezi Mungu alivyozikusanya kheri na fawaid Na rahma katika siku hii ya leo ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan kumekusanyika mambo mengi, na yote ni ya kutusamehe, ya kutufanya sisi tusamehewe madhambi. Na sisi twataka nini zaidi ya kuwa Mwenyezi Mungu atusamehe? Maana ya Mwenyezi Mungu kukusamehe kwa lugha nyingine ni kuwa Mwenyezi Mungu awe radhi na wewe. Wewe wataka nini ikiwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla yuko radhi na wewe? Ndilo kubwa linalokimbiliwa, sababu kusamehewa madhambi ni ishara ya kwamba Mwenyezi Mungu amekutazama kwa jicho lake la rahma akawa radhi na wewe. Miongoni mwa faida za kusamehewa ni kwamba wewe utafufuliwa yauma alqiyama huna dhambi. Miongoni mwa faida za kusamehewa ni kwamba wewe utaingia janna, maana janna haingii mwenye dhambi abadan. Kila mwenye dhambi haingii peponi mpaka asamehewe. Na wapo Waislamu watakaokwenda mbele ya Mwenyezi Mungu, na ni wengi na ni karibu wote watakwenda na madhambi, lakini Mwenyezi Mungu atawasamehe. Mwenyezi Mungu atakuwa anamleta mja wake mbele na anamwambia, abdi, mja wangu, wakumbuka siku fulani na siku fulani na mahali fulani ulifanya hili na lile na lile. Na kila analoulizwa mja yule mu'min atakuwa anamjibu Mola wake akimwambia, naam ya Rabb, ndiyo Mola wangu, nakumbuka nilikuasi mahali fulani, nilifanya hivi, mpaka maneno yatamalizika. Mwisho Mwenyezi Mungu atamwambia, ya abdi, nilikustiri duniani na leo nimekusamehe, nenda janna. Allah. Kwa hivyo kila mwenye dhambi hawezi kuingia janna mpaka asamehewe, na wapo ambao Mungu hatawasamehe na ni waumini, itakuwa kuingia kwao peponi ni mpaka wakachomwe mwanzo, wasafishwe, wawe wasafi, kisha Mwenyezi Mungu awaambie, haya na nyinyi sasa ingieni. Mungu asitujalie hawa wala wale, sisi tunataka tuingie peponi bila ya adhabu. Semeni amin. Tusiuonje moto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe kwa rehema zake na atuingize na sisi janna kwa rehema zake Allah Azza wa Jalla. Kwa hivyo ndugu zangu, mwezi huu mtukufu wa Ramadhan ni mwezi wa watu kusamehewa, lakini kwa anayetaka kusamehewa. Ni mwezi wa watu kusamehewa, lakini kwa watakaotaka kusamehewa. Kama wewe mwenyewe umejiamulia hutaki kusamehewa, Mwenyezi Mungu hatakusamehe. Lakini kila atakayetaka kusamehewa na Allah Azza wa Jalla, Allah Azza wa Jalla atamsamehe. Na tuna madhambi yaliyoje sisi leo? Kwa nini tusitake kusamehewa? Miezi 11 mpaka kuingiliwa Ramadhani, uambiwe chukua kalamu, andika madhambi uliyofanya. Utaweza kuyaandika? Huwezi. Sio huwezi kwa sababu hujui ulioyafanya, huwezi kwa sababu huwezi kuyahisabu uliyoyafanya, ni mengi mno. Kwa lugha nyingine, tumefanya madhambi yasiyohisabika, hayana hisabu. Lakini mwezi huu ni brush, na si brush moja, ni brush nyingi, na zote zimekuja kututahirisha sisi, ili tuondoke katika mwezi huu tumesamehewa. Na si khiari, Mungu ataka tusamehewe, Mungu ataka sisi tumuombe msamaha, Mungu atuhurumia kabla ya sisi kujihurumia. Na hapa ataka munizingatie sana hili ndugu zangu, lizingatieni, mulifikirie, ndio muone rehema zake Allah na sikitiko lake Allah kwa waja wake. Leo hakuna, mimi nasema, mwanadamu utakayemkosea kisha arudi yeye akwambie njoo nikusamehe, hakuna. Ikiwa atakuwa ni mwanadamu mzuri, ni yule utakayemkosea ukienda kumuomba msamaha atakusamehe, huyu yupo. Lakini yule aliyekosewa kisha aje yeye kwako akwambie, na makosa yote ulinikosea, nimekuja mimi nataka uniombe msamaha, Lakini Allah azza wa jalla, walillahi almathalu al'a, ni Mungu wa kipekee, hakuna afaaye kuabudiwa isipokuwa yeye, hakuna kinachofanana na yeye. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Ndiye wa kipekee ambaye hukosewa yeye kwa chake. Wewe unapomkosea mwanadamu mwenzako, mwanadamu yule hakupi riziki, hakulishi, maisha yako hayapo mikononi mwake, pumzi zako hazipo mikononi mwake, hana chochote cha kukufanya, lakini hawezi kukuambia njoo uniombee msamaha nikusamehe. Lakini Allah, sisi twamkosea yeye, na ndani ya kwamba sisi twamhitaji yeye, twaishi sisi kwa sababu ya huu uhai tulionayo, anayemiliki ni yeye. Siku atasema wewe uhai wako uishe, wewe utakuwa huna tena maisha. Twaishi na riziki yatoka kwake Allah azza wa jal bighairi hisab. Umri tulioishi duniani Allah atupa riziki, mvua yateremka, ardhi yatoa mimea, twapumua pumzi za bure. Wewe ukishindwa kupumua siku moja ukakosa kuvuta pumzi safi ya Mungu, basi ya wanadamu mpaka uinunue kwa mapesa mengi, na pengine wafikie mahali madaktari waseme pesa zitakuwa nyingi bure bwana, wacha tumtoe oksijeni, huyu ashakufa bongo lake huyu, utolewe ufe, sababu umeshinda kuilipa pumzi. Lakini Allah anakupa na unapumua bure. Allah amekupa miguu unaotembelea, angekufanya kiwete ungetembea na nini kwenda kumuasi Allah? Allah amekupa mikono unaoitumia, angekukata mikono ungevuta sigara na nini? Allah azza wa jal amekupa ulimi wa kuzungumzia, ungekuwa ni bubu ungetongoza vipi wewe? Allah azza wa jal amekupa masikio unasikiliza, ungekuwa kiziwi ungemsikilizaje Diamond? Almuhim, vyote tulivyopewa na Allah sisi huvitumia kumuasi yeye Allah, tukamuasi Mungu kwa mali tulionayo ambayo tumepewa na yeye, kwa ulimi tuliopewa na Mungu tukazungumza yasiyofaa kwa kutumia ulimi wake Mungu aliotupa. Twatembea kwa miguu aliyotupa Mungu kwenda kumuudhi Mungu. Twatumia mikono yetu kudhulumu na kunyang'anya na kupiga na kuua na mikono hii aliyotupa Mungu. Twafanya na mengi na mengi na mengi, ndugu zangu Waislamu, lakini bado Allah azza wa jal hasubiri sisi turudi kwake, bali yeye Allah atuita, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Ya ibadi, Allah azza wa jal pamoja na yote haya tunaomfanyia, kutumia vyake yeye, wala yeye hana haja na sisi. Antumul fuqara ila Allah, lakini yeye Allah al-Ghani al-Aziz al-Jabbar al-Malik, yeye Allah iwaturai. Ma ahlama, ni mpole aliyoje huyu Allah, ni mwingi wa rahma aliyoje huyu Allah. Yeye watuita tena kwa jina zuri, qul ya ibadi. Hata hatuiti kwa majina ya madhambi yetu, na lau angetuita pia ingekuwa ni sawa. Kama wewe ni mwizi ukiitwa wewe mwizi, mtu atakuwa amekosea. Kama wewe ni mzinifu ukiitwa wewe mzinifu, anayekuita hivyo atakuwa amekosea. Basi na Mungu asingekosa jalla jalaluhu, hasha na Mungu kukosa, angetuita kwa majina yote ingekuwa ni sawa. Enyi madhalim, enyi wazinifu, enyi msiokuwa na shukurani, enyi waovu. Lakini wallahi Mungu hakutuita hivyo.
Ya ibadi, enyi waja wangu. Wewe ulisikia wapi jamani? Allah yuwaturai, yuwatuomba, yuwatuita. Ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, enyi waja wangu. Tena sio waliokosea peke yake, asrafu ala anfusihim, waliovuka mipaka kwenye kuasi. Kisha yeye Allah atuambia la taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa na rehma yake Allah. Mimi nikisoma aya hii huwa shangaa mno wale wanadamu wanaojifanya ni mwakilishi wa Mungu wao kwenye hii ardhi na kuwakatia watu rehma zake. Wewe mcheza Mungu shere wewe, Mungu akusamehe wewe. Wewe ni nani akhi? Nani aliyekupa hiyo kazi? Wewe una hakika Mungu amekusamehe? Wewe ulishirikiana na Mungu kwenye kuitengeneza pepo au moto? Wewe mbona wakatia watu tamaa? Muislamu afanye dhambi aina zote za kupindukia, atapata rehma zake Allah akizitaka. Yoyote ataitikia huu mwito atasamehewa. Yoyote atakayesikiliza mwito huu, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, musikate tamaa na rehma yake Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim, hakika Mwenyezi Mungu husamehe dhambi zote, kwani yeye ni mwingi wa rahma na ni mwingi wa kusamehe. Yoyote atakayeitikia mwito huu na akamuomba Allah msamaha, madhambi yake yafike kwenye milima, Allah atamsamehe. Allah azza wa jalla atamsamehe. Bali kinachonipa moyo zaidi na kunijenga katika moyo wangu mapenzi ya Allah zaidi ni pale ninaposoma aya nyingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, katika kuwasifu ibadur rahman, waja wa Mungu. Mwenyezi Mungu asema, na wale ambao hawamuombi mwingine pamoja na Allah azza wa jalla, hawaombi, hawendi kwa mizimu wala makaburi wala waganga wala, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, hawamuombi Mungu mwingine. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, na hawaui nafsi yoyote ambayo imetukuzwa na imeheshimiwa ila kwa haki. Wala yaznun, na hawazini. Waman yaf'al dhalik, na atakayefanya hayo, atakayekuwa mushrik, atakayekuwa mzinifu, atakayeua, waman yaf'al dhalik yalqa athama, atapata madhambi. Yudhaafu lahu aladhabu yawma alqiyama, ataadhibiwa na aongezewe adhabu siku ya Kiyama. Wayakhludu fihi muhana, na atakaa katika jahannam akiwa dhalil, duni kabisa, na mateso na adhabu. Lakini kisha baadaye Mungu anasema illa man tab, illa man tab, illa yule atakayetubia, wa aman, na akamwamini Allah, wa amila amalan saliha, na akatenda matendo mazuri. Faulaik, sikilizeni ndugu zangu hapo, faulaik, Mwenyezi Mungu asema watu hao sio kuwasamehe peke yake, faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, Mwenyezi Mungu atageuza yale mabaya yao ayafanye kuwa ni mazuri. Zinaa ulizofanya, uibaji, sijui udanganyifu, urongo, kila madhambi uliyoyafanya, almuhim umetubia kwa Allah tauba sadiqa, na ukaamini na ukatenda mazuri, yale madhambi yako Allah atayageuza ayafanye mema. Yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat wa kana Allahu ghafuran rahima. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa kuhurumia waja wake. Ndugu zangu, tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huu mwezi tukitaka tunaweza kuuita ni mwezi wa kusamehewa watu, shahrul maghfira, ni mwezi wa watu kusamehewa. Angalieni leo Ni Ijumaa. Mnaijua hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anayosema, aljum'atu ila aljum'a kafaratun lima bainahuma, Ijumaa mpaka Ijumaa ni kafara, ni kisafishio cha madhambi yaliyo baina ya Ijumaa iliyotangulia na ya leo. Yaani ikiwa Muislamu aliswali Ijumaa iliyopita, Ijumaa ile mpaka leo ni siku 8. Kwenye siku hizi 7 au 8, yale madhambi uliyoyafanya yote, Ijumaa ya leo ni kafara. Maana ya kafara inafuta yale madhambi yote yaliyo kati ya Ijumaa iliyotangulia na Ijumaa hii. Huo ni msamaha wa kwanza ambao tuko nao kwa siku hii ya leo. Lakini mambo yatazidi kuwa mazuri kwamba Ijumaa hii ya kwanza ipo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Sikilizeni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ramadhanun ila Ramadhan, na Ramadhani mpaka Ramadhani nyingine, kafaratun lima bainahuma idha jtunibat alkabair. Mwenyezi Mungu hufuta, bora usifanye madhambi makubwa, lakini madhambi yako yote yote yale madogo madogo yote yatafutwa, yaliyo baina ya Ramadhani iliyotangulia na Ramadhani ya leo. Hamuoni kwanza ndugu zangu kuwa hii ni neema Mungu ametujalia sisi leo tulio hai kudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhan? Hadhi neema adhima. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla leo hivi tutafutiwa madhambi ya wiki, na huu mwezi mtukufu wa Ramadhani umetufutia madhambi ya mwaka. Alhamdulillah bi ni'matihi tatimmu salihat. Lakini twatakiwa zaidi tuangalie huu mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kubwa wanadamu wanaolitaka ni maghfira. Ibada ya saumu inasamehe madhambi, ibada ya tarawih qiyamul layl inasamehe madhambi, ibada ya qiyamu lailatul qadr inasamehe madhambi. Mtume wetu Muhammad katueleza hadithi tatu zenye kufanana. Anasema kwenye hadithi ya kwanza, man sama Ramadan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, mwenye kufunga mwezi wa Ramadhan kwa imani. Imani ni kwamba wewe ni Muislamu na umeamini kwamba kufunga ni moja katika nguzo za Kiislamu, na ukafunga lillah wahtisaban, na ukataraji malipo. Umefunga wataraji, hubahatishi, unaamini kwamba Allah azza wa jal atanilipa, na mwajua malipo ya funga, anayejua ni yeye Allah, na hiyo ni siri yake Allah. Hatujui ni surprise ipi Mwenyezi Mungu atamkabili nao mja wake yaum alqiyama, amlipe saumu, kwani alisema illa saum fa innahu li wa ana ajzi bih, saumu ni yangu na mimi ndiye nitakayelipa. Lakini kando na hivyo, mwenye kufunga imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa mja huyu madhambi yake aliyoyafanya yaliyotangulia. Hiyo ni saumu. Kisha akaendelea Mtume akasema, waman qama Ramadan, vijana mnaosali isha kisha mkakimbia mkaenda majumbani kwenda kuangalia TV na vipindi, sikilizeni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waman qama Ramadan, na mwenye kusimama. Hii kusimama maana yake ni swala ya usiku ambayo leo tunaiita swala ya tarawehe, ndio maana yake. Hii swala ya tarawehe inayoswaliwa aidha raka 8 au raka 20. Asema Mtume, man qama Ramadan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, na yeye pia atasamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Kisha akaendelea hadithi nyingine, Mtume akasema, waman qama lailatal qadr, na yule atakayesimama kwenye usiku huo wenye cheo, usiku ambao hupatikaniwa kwenye kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwenye kusimama usiku huo imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, na yeye atasamehewa madhambi yake. Jamani, Ramadhan awalan kafara ya mwaka mzima, Jumaa kafara ya wiki iliyopita, saum kafara ya madhambi uliyotangulia, tarawih Kafara ya madhambi yaliyotangulia. Lailatul Qadr kafara ya madhambi yaliyotangulia. Isitoshe, Mtume asema Mungu ana waja wake, Mungu ana waja wake, anawaachia huru kila siku katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kila siku anawaacha huru na moto wa Jahannam. Siku 30 ziishe, wewe usiwe ni mmoja wao. Anawaacha huru na moto wa Jahannam kila siku ya Ramadhan. Bal mwenye kufunga amepewa da'wa la yurad ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kila aliyefunga Mungu amempa fursa ya kuomba dua ambayo hairejeshi. Kwa nini tusimuombe Mwenyezi Mungu ili atusamehe? Hata mtume wetu Muhammad alipozungumzia sana masala ya kwamba watu waombe msamaha, hadithi kama hizi, Nana Aisha radhiallahu anha amwambia, ya Rasulullah, haya mimi nimesimama na nataka kuomba, au nimefikiwa na Lailatul Qadr na nataka kuomba, niombe nini? Naam, chochote unaweza ukakiomba, mambo yote unaweza kuyaomba ya dunia yako na akhera yako mazuri. Lakini sikilizeni, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwambia Nana Aisha aombe nini au aseme nini, ndio na sisi tupate kuelewa kwamba huu kweli ni mwezi wa watu kusamehewa. Alimwambia sema hivi, Allahumma innaka afu, Allahumma innaka afu tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun, ya Allah, wewe ni mwingi wa kusamehe, wapenda kusamehe, fa'fu anna, tusamehe. Hakumwambia aombe chochote kingine, kwa sababu Mungu akikusamehe maana yake yuko radhi na wewe, na Mungu akiwa radhi na wewe atakupa utakacho. Kimbilia msamaha mwanzo wa Mungu uwe radhi, Mungu akuwe radhi wewe, baada ya hapo utakacho Mungu atakupa. Allahumma innaka afu tuhibbul afwa fa'fu anna. Ndugu zangu Waislamu, asiyesamehewa yuko kwenye khasara. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Astaghfirullah. Alhamdulillah ala ihsanihi washukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi wa ashhadu an la ilaha illa Allah ta'dhiman lishanihi wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanihi sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa ikhwanihi wa sallama tasliman kathira. Nataka nimalize khutba yangu ndugu zangu, niwaambie haya maneno. Sisi tuliowahi mwezi huu tunaosema leo kuwa ni mwezi wa watu kusamehewa, kuna ndugu zetu wengi mwezi huu hawakuwahi, na ndugu zetu hawa ambao hawakuwahi mwezi huu waliokwenda mbele za haki, wao wenyewe hawana hakika kama ile Ramadhani iliyotangulia au walioifunga kama ni Ramadhani ambao Mungu labda aliwakubalia na akawasamehe. Hivyo hawakujua wao kama hii Ramadhani watafunga au hawatofunga. Lakini kuondoka kwao si ujinga na kubaki kwetu si werevu. Kila mmoja ana wakati wake. Hata sisi ambao tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, hebu nimuone mmoja hapa anyoshe mkono kwamba yeye ana hakika ya 100% kwamba atamaliza Ramadhani. Hakuna. Sote tutakwenda mbele za haki, na atakaye kwenda kule yote atakayoyahitaji, lakini ataomba msamaha kwanza ili Mungu amsamehe. Kwa hivyo kwetu sisi hii ni fursa, ni golden chance, ni opportunity tumepewa sisi kwa rehma zake Allah na hikma yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tuweze kuwa wale waliotangulia ni mazingatio kwetu. Je, Mwenyezi Mungu ikiwa atatuchukua sisi, twendaje mbele ya Mungu? Tumesamehewa madhambi yetu? Madhambi ambayo tumeyafanya ni mengi. Hii Ramadhani huenda ikawa ni Ramadhani ya mwisho kwa baadhi yetu hapa. Bila shaka mimi nina imani Sheikh Khamis katika khutba zake atawakumbuka wengi ambao Ramadhani iliyopita walikuwepo pamoja naye hapa na hawapo leo, tumewazika. Na mwaka ujao hatujui nani atakuwa katika listi ya kwenda chini ya ardhi awe hayupo tena juu ya ardhi. Na maradhi na janga ndilo hili la maradhi ya kuambukizana na korona. Mungu atuhifadhi na Waislamu wote ya Rabbi. Meseji yangu ndugu zangu, msamaha tusipoupata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuupata kwingine ni majaliwa. Ramadhani kuwa itarudi itarudi, lakini mimi na wewe hapo itakaporudi tutakuwa juu ya mgongo wa ardhi au chini, Allahu a'lam. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Nafsi haijui kesho itafanya nini, haijui. Ndugu zangu, kuna hadithi hii inamalizia, hadithi ya tisha, yaogopesha. Ikiwa sisi tutakuwa ni wenye kuzingatia, hadithun adhim. Na hadithi hii chanzo chake kama tunavyoelezwa katika vitabu vya hadithi ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja kwenye kupanda kwake mimbar alisema amin, amin mara tatu, amin. Masahaba baada ya kushuka kwake walimuuliza, ya Rasulullah, zile amin ni za nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, amenijia Jibril akaniambia neno la kwanza, kisha akaniambia sema amin, na mimi nikasema. Neno gani la kwanza alikwambia? Mtume asema aliniambia, raghima anfu mri'in dhukirtu indahu falam yusalli alayhi, ataishi mdhalilifu, khasran, mtu aliyekhasirika, mtu ambaye nitatajwa mimi mbele yake asiniswalie. Sallu ala Muhammad. Akanambia sema amin, nikasema amin. Kabla sijaendelea, sisi tumezoea amin ni ya maombi ya kuombeana, sio? Lakini eleweni hapa ilikuwa si dua, yalikuwa ni maapizo. Ameangamia. Jamani, hii ni dua ya kuombewa mazuri au ni maapizo? Ni maapizo. Sasa tazameni maapizo, anayeapiza ni nani? Ni yule Jibril anayejulikaniwa ni amin, muaminifu kule mbinguni, na anayeitikia hapa duniani amin, anayeapiza ni Jibril ambaye yeye ni aminu sama, ni mwaminifu kule, na anayeitikia amin ni Muhammad aminul ard sallallahu alayhi wasallam. Hayo maapizo yakoje jamani? Anayeapiza ni Jibril na anayeitikia amin ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wakamwambia ehe, ya pili akasema, aliniambia raghima anfu mri'in adraka walidayhi kilahu ihdahuma au kilahuma falam yudkhilahu aljanna, ataishi mdhalilifu, ataishi amekhasirika, ameangamia, mtu ambaye atawapata wazazi wake wako hai, mmoja au wote wawili, au wawili au mmoja, kisha wasimuingize peponi. Yani mtu huyo asiingie peponi, yani isiwe kule wazazi wake ni sababu ya yeye kuingia peponi. Huyo mtu ameangamia. Akanambia sema amin, nikasema amin. Kisha mwisho aeleza Mtume sallam, Jibril akanambia, na ndiyo mahalu shahid tunapopataka inayoambatana na khutba yetu ya leo. Akaniambia raghima anfu mriin Jaahu Ramadan falam yughfar lah, ataishi mnyonge, mdhalilifu, khasran, amekhasirika, ameangamia. Nani? Mtu ambaye atajiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan, Ramadhani iishe asisamehewe, huyo mtu ataishi mnyonge, mdhalilifu, khasran. Unajua kwa nini? Ndani ya mwezi huu ambao ni mwezi wa watu kusamehewa, ndani ya mwezi huu uliojaa baraka, ndani ya mwezi huu wa kuhurumiwa wanadamu, ndani ya mwezi huu wa kuachwa huru wanadamu na moto wa Jahannam, ndani ya mwezi huu milango ya janna imefunguliwa, ndani ya mwezi huu milango ya moto imefungwa, ndani ya mwezi huu mashetani waovu wote wamefungwa. Kisha wewe ukae siku 30 na zimejaa ibadat na dhikr na sala za Mtume na Quran na kusikiliza muhadhara na qiyamul layl, siku 30 ziishe zote, mwezi huu uondoke na Lailatul Qadri yake na msamaha wake na baraka zake, wewe na mimi tuwe hatukusamehewa. Khasara iliyoje! Raghima anfu mri'in jaahu Ramadan falam yughfar lah, ataishi mnyonge mdhalilifu yule ambaye atajiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan kisha asisamehewe. Ndugu zangu, haya ni mawaidha kwangu na kwenu na kwa yoyote mwingine anatusikiliza. Hii ni fursa yetu, huenda ndio ya mwisho hii. Tusikubali Ramadhani hii itoke bila sisi kusamehewa. Na kusamehewa kwetu alama yake ni kubadilika kwetu. Tuwe watu wema, tuwe watu walio karibu na Allah, tuipate ile takwa, tuishi na watu vizuri. Wewe mwenyewe utajihisi, maana ukiwa mwema ni mwema kwa nafsi yako. Man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa alaiha. Kwa hiyo utakayefaidika mwanzo ni wewe kabla ya wengine. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Mwenyezi Mungu atujalie kwenye khutba hii yetu ya leo, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tuondoke hapa msikitini leo tumebadilika. Tuondoke msikitini leo tuna azma ya kutubia na kuacha madhambi yote tuliyoyafanya. Tuna azma ya kumlilia Mungu wetu na kumwomba msamaha ili na sisi Ramadhani iishe tumesamehewa madhambi yetu. Sallu wa sallimu ala rasulillah. Qala Allahu azza wa jalla, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. وارض اللهم عن الصحابة رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر إخواننا المسلمين في كل مكان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك في هذا اليوم المبارك وفي هذا الشهر الكريم، نسألك يا رب أن لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا ظالما إلا قهرته، ولا مظلوما إلا نصرته، ولا حاجة إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.